I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Ben's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
May God bless you as we listen to his word. Amen. Nasoma kitabu cha Joshua chapter 1 from verse 6. And my topic is win every battle. Hallelujah. Shinda kila vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haijalishi ni majaribio unapitia, ni mambo mazuri uko nayo, lakini ukweli ni kwamba we have to win every battle, and not every, all the battles. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno ambalo Mungu alinipea wakati tulikuwa tunaruka mwaka, tukivuka from 2020 to 2021. Bwana Yesu asifiwe. Joshua, Mungu akamwambia jambo moja, be strong and of good courage. That is verse 6. Joshua chapter 1 verse 6, be strong and of good courage. For to these people you shall divide as an inheritance the land which I swore to their fathers to give them. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Do not turn from it to the right hand or to the left, that you may prosper wherever you go. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate it in day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your ways prosperous, and then you will have good success. Verse 9, have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Bwana Yesu asifiwe. This is the year of hearing from God. Bwana asifiwe sana. Lazima tumsikie Mungu na tusikie vizuri. And the Bible says that faith comes by hearing and hearing the word of God. You have heard the word, hear it again and again for you to have that faith in God. Bwana asifiwe. Now Joshua alikuwa chini ya Musa. Yeye ndiye alikuwa ni yeye, then Musa, then wana wa Israeli. Na alikuwa ameona vile Musa alivyotembea na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kusoma na kujua jinsi ya kufuata ama kusikia kutoka kwa Mungu, kuna wakati alitumwa na Musa, Joshua na Caleb. Na walipotumwa, na hawakutumwa hawa wawili, walitumwa the officers ambaye Joshua alikuwa amewachagua na amewateua, akawatuma waende huko shamba la Canaan, waende waangalie na waseme liko aje. Wakati waliporudi, Joshua na Caleb ndio walileta ile ripoti ambayo ilikuwa ni nzuri. Wengine walivunjika mioyo na waliogopa. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoogopa, Joshua akasema wakiwa na Caleb ya kwamba Mungu ako na sisi na tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Naye Joshua hapa is a man who won every battle kwa sababu alikubali kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. And he was committed. Hallelujah. Tunaona neno linatuambia ya kwamba Mungu alimwambia, nilivyokuwa na Musa hivyo hivyo nitakuwa pamoja na wewe. Hallelujah. Na wakati alipoona vita vimechacha, kwa sababu Mungu alimwahidi, and the Bible says the promises of God are yes and amen. Hakuna kile Mungu ameahidi kitakosa kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alipojua ya kwamba Mungu amemteua na Mungu amemwambia nitakuwa pamoja na wewe, usiogope.
Bwana asifiwe sana. Only be strong and very courageous, that you may observe to do according to all the law which Moses my servant commanded you. Bwana asifiwe. Na hilo neno ambaye ni hili neno la Mungu lisitoke katika kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. That you confess every time and in every challenge, confess the word of God and you will win your battle. Bwana asifiwe. Because the battle is not ours. The battle belongs to the Lord. He is the man of war. Bwana asifiwe. That is the word in Exodus, that Lord is the man of war. Hallelujah. Na wakati utakapokubali kumfuata Mungu na kusikia kutoka kwa Mungu and following the right instructions, you will never be discouraged. Hallelujah. No matter how harsh the battle is, no matter how intensive the battle is, utashinda kwa sababu aliye ndani yako ana nguvu kuliko yule anayetawala ulimwengu. And the battle does not belong to us. And we don't fight against flesh and blood, but we fight against principalities and powers of darkness. Bwana Yesu asifiwe. Na Joshua, ukisoma in Joshua chapter 7, inakwambia Joshua was a commander na alikuwa na jeshi ambaye alikuwa anaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na jeshi ambaye alikuwa anaongoza ambaye ni wana wa Israeli. Hallelujah. And God was only commanding what Joshua to do. Naye Joshua alikuwa anapelekea maofisasi wake the message ambaye Mungu amesema, lisikizeni neno la Bwana. Asema hivi ya kwamba kesho you consecrate yourself, tutavuka ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba jitakaseni, hiyo ndio neno ambaye aliachilia, jitakaseni kwa sababu kesho tutaruka ng'ambo nyingine. Na wakati alipopea instructions hawa watu wa the officers, naye officers walikuwa wanaenda kwa kila kabila. Bwana asifiwe. Kulikuwa na kabila ya Reuben, kabila ya Yuda, kabila hizo, the 12 tribes of Israel. Wakiwaambia neno limekuja hivi. So they will deliver the message and the children of Israel, kazi yao walisema na wakasema katika hii kitabu cha Joshua ya kwamba chochote utakachotuambia tutafanya. They were committed to follow Joshua as they were committed to follow Moses. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa wakati walipokuwa wamejicommit, nikuulize swali moja. How far or how deep have you committed your life to your God, ambaye anakupa instructions through the word, through his word? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba utamfuata na utafanya kadri na mapenzi yake, ama kadri ya kulingana na neno la Mungu linavyosema na linavyokuamuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposoma hapo ya kwamba Joshua anaambiwa be strong. Bwana asifiwe. Na alikubali kuongoza hiyo jeshi ambaye alikuwa amepewa. Na una imagine kuongoza raia, kuongoza wanadamu. Hakuna kitu kigumu kama kuongoza mwanadamu. Ama kuambiwa chunga mwanadamu, heri uchunge mnyama. Unajua mnyama hafikirii kama wewe. Mwanadamu anakufikiria, anakuona umemlenga, anapigaga hesabu mara moja na amekuponyoka. Lakini mnyama unamwambia wewe, atarudi tu na atafuata kenye unasema. Kenye unasema. No wonder the word of God says we be like the sheep. Unajua kondoo ni kuiita tu inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wenyewe hata tukiitwa hatusikiagi. Haleluya. Jeshi inafunzwa na jeshi inapitiaga training moja kali sana. Sisi tukipitia training tunaonaga ni majaribu. Bwana asifiwe sana. No matter how you see it, is it a training ama ni majaribu? You have to win that battle. Bwana Yesu asifiwe. Those are the instructions. You have to win all the battles. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ambaye amekuambia fuata hii na enenda mahali hapa, ambaye ni Mungu, yeye ambaye alikufiria msalabani, yeye ambaye amelitia neno ndani yako, amekutangulia. Bwana Yesu asifiwe. So there is nothing hard before the Lord. Hallelujah. Hiyo jeshi ambayo inaenda training, unajua wanatrainiwa Hata huwezi rusha teke mbele ya yule mwingine. Me how they do it. Unajua wanapangaga laini moja hivi, akirusha mguu mmoja hivi unafikiria ni moja anafanya fanya hivi. Na si moja. Anabadilisha yote mbili, lakini wewe unaona kama ni mo. Na wacha nikuambie, hakuna yule anarusha mbele ya mwingine. Na kwa sababu wako laini na ameshika bunduki, ebu ashike vibaya, si ameumiza mwenzake. Ebu arushe teke the opposite direction, si amegonga huyo mwingine. Na ndiposa unakutaga, because we are not ready to be trained enough by the Spirit of God and by the Word of God, ndio tunakwaruzana. Bwana Yesu asifiwe. Keep your lane. Hallelujah. Amen. Wakati unapokimbia ama wakimbiaji wakiambiwa ni 100 meters, hakuna kusonga kwa hii line ama hii. You keep your lane straight ukiangalia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakaposonga kwa lane yako uende ya yule mwingine, umekwaza huyo mwingine, umejikwaza pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa keep your lane. Wewe ni mwinjilisti, keep your lane. Wewe ni intercessor, keep your lane. Wewe ni mwanafunzi, ni mwalimu wa Sunday school, keep your, wherever you are. You are in the marketplace, keep your lane. Hallelujah. Na hautawahi kuaruza mtu na hautakwaruzwa. Hivyo hivyo tunakuambia na corona, jichunge, utakuwa umenichunga mimi. Nijichunge, nitakuwa nimekuchunga na wewe pia. Hivyo hivyo, kila mtu ameitwa, kila mtu ana kazi yake ya kufanya, na kila mtu atatimiza kile Mungu alimwamuru kutimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. And now, my instructions or the instructions are, keep your lane. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakapokubali kufuata line yako, wacha nikwambie, tunaenda nywe nywe, yani ni kama tu mambo inajipeleka yenyewe. Lakini si kujipeleka inajipeleka, ni kwa sababu kila mtu ushatambua yule mwingine pia ameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Ushatambua huyo mama mwingine pia ameitwa. Haleluya. Ushajua yule mtoto hata kama ni wa Sunday school pia ana huduma ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yule ambaye ni kiongozi wenyu, follow instructions as he listens from God. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wote tutaenda tukiwa when the heaven is open. Kwa sababu hakuna mtu amekwaruzwa, hakuna mtu amekwaruzana, kila mtu ako kwa leni yake. Bwana Yesu asifiwe sana. And may God help us. Bwana asifiwe. Imagine hiyo jeshi, kitu ya kwanza wanafundishwa is how to march. Anaambiwago sijui turn your right, sijui turn right, sijui turn left. Na komanda ako huko. Lakini wacha nikwambie, hata it doesn't mind how far huyo komanda wake ako. Ako hapa, yeye ndio wa mwisho. Na atasikia. Wakati wengine, kwa sababu he's so attentive. Hallelujah. He's so attentive. Yani asiposikia atakosea. Hallelujah. So may you hear, not to make a mistake. Bwana Yesu asifiwe sana. So that we can walk in the right way, tukiwa na discipline ambayo inafaa. Wanafundishwa pia kuwa na discipline. Wanafundishwa usafi. Wanafundishwa kila kitu. How to keep time. Hallelujah. Hakuna siku atachelewa, hakuna siku ataitwa akose, hakuna siku atapangwa kazi akose, hakuna, kila mahali. And may God remember mercy upon us in the name of Jesus. Hallelujah. Ukisoma Psalms 25:4-5. Bwana asifiwe. The word says, show me your ways, O Lord. Teach me your path. Verse 5, lead me in your truth and teach me, for you are the God of my salvation. On you I wait all the day. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani, it is God to teach you his ways. Njia za Mungu sio kama njia zetu, neither mawazo yetu si kama ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tunyenyekee ili tujue njia za Mungu ni zipi. Anataka nikae chini, anataka nisimame, anataka nikimbie, anataka nitembee. What is the God way? Katika hiyo hali ulio nayo. Bwana asifiwe sana.
Ama katika hiyo instructions ambayo uko nayo and now you need to follow and you need to deliver the message. Do you need to deliver the message when you are running? Ama imechelewa, utakimbiza? Ama iko on time, you just walk and do it at your own pace. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. May God remember mercy. Hallelujah. Kitu moja ambaye kilimfanya Joshua kushinda vita, yeye kila challenge ambaye alipata alijua kutafuta Mungu. Bwana asifiwe. Hakukubali kuenda na mienendo yake. Hakukubali kufanya kama vile anavyofikiria ama venye aliona Musa akifanya na yeye afanye. Hakukubali kufanya hivyo. Alikuwa anapiga magoti kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ahadi za Mungu zilikuwepo ya kwamba lazima afikishe hawa watu Canaan, na wakati umefika pia wavuke Canaan, na and the time was now, hangefuata vile Musa alivyokuwa anafanya. Wacha nikwambie, hata ukapewa kuwa mchungaji kwa hii kanisa, yes, you will keep the bylaws, si ndio? Na utafanya, lakini vile mchungaji anavyosikia Mungu sio vile utamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati wake haukukuwa wakati wako. Haleluya. Na wakati wako lazima usikie ndio ujue ni nini unastahili kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yes, and may God remember mercy. Na wakati alipojua ya kwamba ni lazima amsikie Mungu, alimsikia Mungu. Na siku moja ukisoma Joshua chapter 7, wakati wamevuka, na kwa sababu waliokuwa wamezaliwa jangwani, they were in the wilderness for 40 years. So kuna wenye walizaliwa huko na wamevuka pamoja na wao. Na wacha nikuambie, hawakuwa wametahiriwa kulingana na vile ahadi yao, the covenant of the Israelites with God. Walipofika huko lazima angetimiza haya yote na lazima asikie. Hata ndio mto wa ndio River Jordan igawanyike. Kuna vile aliambiwa afanye, akaambiwa the priest wenye watabeba sanduku la agano, kuna vile watafanya watakapokaribia maji, naye nyinyi mkiona, wana wa Israeli mkiona wameenda na wamefika mahali fulani maji, na nyinyi mfanye nini? Mvuke. So they followed every instructions and they were committed kumsikia Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Are you committed to follow your leader? May God remember mercy. Bwana Yesu asifiwe. Are you committed kumsikia huyo? Wacha hata hivyo. Are you committed to listen to your husband or to your wife or whoever is above you? Mahali umeajiriwa, are you committed to listen to that, to him or her? Bwana Yesu asifiwe sana. Na Joshua alipojua kufollow instructions, na kama hangefuata hange win, because they are the natural provisions and they are the divine provision ambazo zilikuwa ni za Mungu. Bwana asifiwe sana. Lazima mto ingejigawa, lazima wangefuata, lazima wangefuata, na walipovuka lazima angetimiza kufanya tohara, lazima angefuata kuchukua mawe 12 aiweke kama kumbukumbu, hayo yote. So they are the divine provisions and they are the natural provision ambaye ni wewe mwanadamu. So you have your role to play. Bwana asifiwe. Na kuna role ambaye ni ya Mungu, and when you are not connected, utakuwa ukifanya tu zako, za Mungu haziko, then you fail. Bwana asifiwe sana. So kuna ile Mungu amekwambia fanya, kuna ile unastahili wewe mwenyewe kufanya kama mwanadamu. Hallelujah. So may we follow so that we can win every battle according to the word of God. Hallelujah. May God bless you. And may God keep you. That hakuna challenge itakuja katika maisha yako uione ikiwa challenge, uione ikiwa vita, uione ikiwa ngumu. Lakini ukiiona ni ngumu na ukiiona ni vita na ukiiona is a challenge, piga magoti, uliza Mungu, sasa hii nayo, where do I start? Bwana Yesu asifiwe. Na Joshua alijua there is the power because yeye he was instructed what to do. But the authority ambaye ilikuwa na Joshua ndio wana wa Israeli waifuate, it was God's authority and not his authority. Kwa Kwa sababu Mungu alimwahidi, vile nilivyokuwa na Musa, hivyo hivyo nitakuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hivyo Mungu alivyokuwa na wana wa Israeli na akawafikisha na akawavukisha, hivyo hivyo tutavuka mito ya majaribio, mito ya magonjwa, mito ya COVID-19. Wacha nikwambie, hata watajua COVID kwenye itapotelea. Let me tell you. Yes. Watengeneza vaccine, watengeneza kila kitu, but we have the mighty God. And hii mto tutavuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hautavuka tu hivyo kama umesimama. Majaribio unapita ama whatever nini unapitia, hautapita hivyo kama umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Utapita kwa sababu wewe you are following the instructions of who instructed you and who has given you the authority and the power behind you. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And every ignorance in us, may God forgive us. Bwana Yesu asifiwe. Any ignorance within us, kwa sababu ignorance ndio iko juu sana. Hallelujah. Na hata katika hiyo hali ya kutojua, unajua ignorance inakukatia tiketi direct to hell. Direct. Ulijua haukufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ulijua haukutimiza. Na si ati kwa sababu haujui, unajua ya kwamba unajua, lakini haujafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie that from this day you will not be ignorant of anything, no matter how small. Bwana asifiwe. Unaona hizo vitu tunaonaga kama ni kidogo, hizo hizo kinaona kama ni kidogo, hiyo ndio mbaya. Bwana asifiwe. Na Kenya unaona ni kikubwa, maybe hata haitakugharimu, lakini hiyo kidogo itakupeleka gharama na utalipia hiyo gharama kwa sababu ya wewe kuignore. Sijui kuignore na Kiswahili inaitwa kupuuza, si ndio? We are praying. Naomba usimame that wherever you have ignored the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Wherever you have ignored the word of God, wherever you have ignored anyone, na ukamwonyesha ya kwamba haumtambui. Bwana asifiwe sana. We need to repent. Hallelujah. And may God help us to know and to understand what we are supposed to do. Hallelujah. Jiombee tu that you will never be ignorant of anything or any instructions. Baba, katika jina la Yesu Kristo, twasema unastahili Bwana. Asante kwa sababu ya neno lako Mungu wa mbinguni. And we pray, my God, that we are committed to follow you, O dear Father. Na Jehovah, jinsi umetuahidi, we are assured, O God, that your promises are yes and amen. That Jehovah Father, you who have promised, utatuelekeza, utatutangulia, utakuwa pamoja nasi kwa utukufu wa jina lako. We repent of every ignorance in us, in our life, in the name of Jesus. And Lord, my God, you died for us. And we pray, my Father, we consecrate our lives before thy presence, O God. Father, in the name of Jesus. And we pray, may the Holy Spirit of God sanctify our lives. In the name of Jesus Christ. May the blood of Jesus that washes and cleanses, wash and cleanses, O God. Jehovah, we be holy as you are holy, according to your word. In the name of Jesus. We thank you, we honor you, and we bless your holy name. Na Baba, kwa utukufu wa jina lako, na waombea watumishi wako, ewe Bwana. They have heard your word, O God. May this word stick in our hearts. Ya kwamba Baba, katika jina la Yesu Kristo, tutakubali kukufuata, tutakubali Baba wa mbinguni kujikomiti kwako ili kutimiza yaliyo mapenzi yako katika jina la Yesu. Uinuliwe Baba wa mbinguni na mapenzi yako yatimizwe juu ya kila mmoja. Familia zetu twaziweka wakfu mbele yako katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, watoto wetu tuwabarikisha mbele zako katika jina la Yesu. That they will be the head and not the tail. And Jehovah Father, we connect them with their destiny and we declare, my God, ya kwamba hawataishia katikati, lakini watafika Baba wa mbinguni katika hatima yao katika jina la Yesu. We thank you even over the leadership of this nation, O God, even over the leadership of the body of Christ, O my Father. Tunainua kila mmoja Jehovah katika jina la Yesu Kristo.
That, Lord, my Father, may you release your grace, O God, to your servant to be able to have the capacity to release your virtues, oh my Lord, in the mighty name of Jesus. We thank you, we honor you, O God. And it is in Jesus' mighty name we do pray and we believe. Amen, amen.
Nataka kusema labda umesikia neno la Mungu siku ya leo, na labda umesikia ndani ya moyo wako, Bwana ni mimi. Labda hujamjua Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, na siku ya leo ungependa kumpokea Yesu kama Mwokozi wa maisha yako. Leo hii ninakupea nafasi popote ulipo kumpokea Yesu kwa maisha yako. Alijitoa yeye mwenyewe ili wewe uwe na uhai, usije ukapotea. Kama umeamini hivyo katika moyo wako, sema ombi hili nyuma yangu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimejua kweli Bwana, hakuna njia ingine ya ondoleo la dhambi isipokuwa kwako Yesu. Nimekuja kwako Yesu, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninatubu dhambi zangu katika jina la Yesu. Na leo hii ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana. Yesu upate kuniokoa. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen and God bless you.